Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Penzi watazamaji Babu Salaam, bila shaka tuko hadhi kwa mara nyingine tena hapa tunasema leo tuko Bolisa, mashallah. Leo nikiwa na ndugu yangu shekhe wangu wa kata ambaye ndio shekhe wa kata ya Bolisa katika wilaya ya Kondoa, mashallah, ambaye leo Babu Salaam Online TV imefanya ziara kumtembelea, na hasa baada ya kuwa tumeona mambo mtandaoni yakimhusu sana yeye kukataa kumzika Muislamu. Shekhe wangu, leo wapenzi watazamaji wanatamani sana kusikia kwa kinywa chako kwamba hii kadhia ambayo inaendelea hasa katika kata yako ya Bolisa, mambo mengi tumeona mtandaoni, lakini hatujaona kauli yako wala hatujaona klipu yako wala hatujaona video yako, manake ukizungumza ukithibitisha ni kweli. Leo wapenzi watazamaji watahitaji kwanza wapate ukamilifu wa hii taarifa. Je, hii taarifa iko namna gani? Kwanza naomba ujitambulishe majina yako, alafu pili uende moja kwa moja katika mada ambayo utakayoendelea kwa kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye mwenye sifa ya kutakiwa rehema na Mungu ambaye mwenye sifa ya kushukuriwa. Mimi naitwa Yahaya Hussein Juma, ni mzaliwa wa Bolisa, mkazi wa Bolisa. Mimi nimezaliwa mwaka 1968 na nimeingia shule mwaka 1978, lakini nilipomaliza shule nilipata hamu ya kwenda chuo Masange. Mwaka 1984 nimeenda kusoma Masange kwa Sheikh Ramadhani Sungu. Nimesoma mpaka mwaka 91 nikawa nimetoka. Sasa mimi hapa nilivyokuanza maisha ya kijijini, nimeishi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla. Ilipofika mwaka 1915 ulipita uchaguzi wa mashehe wa kata, makatibu wa kata, mimi nikawa ni moja kati ya watu waliochaguliwa. Sasa mimi niingie tu kwenye jambo ambalo linaleta taharuki sana kwenye mitandao. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 4 alifariki binti moja kwa mzee Hamisi Abedi, ambaye aliyetangulia kwenda kuhoji alikuwa Mwalimu Juma Sereri, kaambiwa ni Mkristo, lakini akatoa utaratibu wa kumzika. Mimi naye ilifuata kesho yake. Nilipofika pale nikataka ushirikiano wa wale wafiwa, lakini sikupata ushirikiano. Lakini Mwalimu Juma alinipigia simu akasema ile binti ni Mkristo kwa uhakika, na tumepanga tunamzika kesho kwa mazishi ya yale aliyoyachagua yeye, ambaye ndiyo maisha yake makubwa yalikuwa kwenye dini ya Kikristo. Sasa ilipofika saa 8 mchana alikuja kadhi. Wakati watu wanafanya utaratibu wa kumzika yule binti, akaja kadhi. Kaniomba nimuitie watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kitu cha kwanza alichotanguliza baada ya salamu akasema, atue Allaha wa atue rasula wa ulil amri minkum. Akasema mimi nimesema huyu tunamzika Kiislamu. Hili ndio neno lake la kwanza. Lakini kwa taarifa nzima yule hakuwa Muislamu. Na shangaa mitandao inaripoti kwamba mimi nimekataa kumzika Muislamu. Na swala la kuzika, mimi sijakataa kumzika Muislamu, bali nimekataa kumzika Mkristo Kiislamu. Sio kumzika Muislamu au sio kumkataa kumzika Mkristo. Sisi tunazikana, tuna ushirikiano kati ya Wakristo na Waislamu kila mara na kila siku. Lakini cha ajabu sisi kama Waislamu na mimi kama shehe wa kata, simaanishi mimi ndiyo shehe kwenye kata hii, ila mimi ni shehe wa kata. Lakini kuna mashehe wengi ndani ya kata hii. Mimi baada ya kujiridhisha kwamba binti si Muislamu, niliwaambia Waislamu huyu tutamzika kufuatana na dini ya Wakristo wanavyozikana, lakini tutashirikiana pamoja. Cha ajabu sasa, ilikuja ikazuka yule kadhi kataka Waislamu wamswalie wakakataa, wamsomee Qur'ani wakakataa. Lakini sisi tangia Bolisa iumbwe Hatujawahi kumzika mtu yeyote, awe Muislamu na asiyokuwa Muislamu, awe mwanamke na asiyokuwa mwanamke. Sisi tunazikana tu. Kuzika ni wajibu, na mambo yanayomlazimu marehemu ni manne. Lakini katika yale manne yanawahusu, katika yale matatu yanahusu Waislamu, lakini jambo moja linamuhusu Mkristo au asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi, mimi leo nimeamua kusema wazi kwamba maneno yanayotoka kwenye mitandao kwamba nilikataa kumzika Muislamu si kweli, isipokuwa mimi nilikataa kumzika Mkristo Kiislamu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko Bolisa na haya ni maneno mazuri ambayo yanatoka katika kinywa cha shekhe wetu wa kata hii ya Bolisa, ambaye kwa kweli leo ametoa uwazi maridadi kabisa kwamba yeye hajakataa kumzika Muislamu. Tunukuu maneno yake, manake tumeona kwamba mitandao inabadilisha sentence. Na leo bahati nzuri Babu Salaam Online TV imefanya ziara kuja kumtembelea kujua maneno yanayozagaa katika mtandao. Alhabibi, ni kweli? Na hapa kila mmoja mpenzi mtazamaji umejisikiliza mwenyewe na umeona ufafanuzi. Alhabibi, kwanza tukushukuru sana kwanza kwa ujasiri na kuonesha kwamba hili jambo hili uko katika misimamo ya dini, manake mitandao hii imekuja juzi, dini imekuja muda mrefu sana. Kwamba mitandao haijaleta dini, ila dini ndio imeleta kila kitu kama tunavyoona mambo kama haya. Watu ambao wanakufuatilia kwa wakati huu, kuna wengine tuliona kwamba wanazungumza kwamba shekhe wa kata kwamba amekataa kumzika kama ulivyoeleza, na wengine wakasema mbona hatujaona mazungumzo ya shekhe akizungumza kweli kama jambo hili ni hakika. Wako ambao wanakufuatilia, lipi la kuambia?
Mimi la kwangu binafsi nazingatia sheria ya dini. Nataka niwaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wenye mitandao na wasiokuwa na mitandao, ni kwamba haya mambo ya simu haya yanazusha. Sasa hivi imekuwa hata nikimkaribisha mgeni tu tayari huyu ndiyo yule aliyekataa kumsalia Muislamu. Mimi niombe kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hili neno lifutike kabisa, wala lisije likajitokeza wala kujirudia kusema shehe wa kata alikataa kumzika Muislamu. Kwa hiyo ombi langu kwenye vyombo vya habari na kwenye matangazo yoyote yale, isije ikatokea mimi kurushwa kwenye mitandao na kuzuliwa maneno yasiyokuwemo. Mfano, juzi amekuja bwana moja hapa, nikamkaribisha vizuri, lakini yeye alichokitoa kwenye mitandao ni tofauti na kile nilichokifanya mimi. Mimi nimewakaribisha wageni. Alikuja Sheikh Swedi kutoka Dar es Salaam, alikuja makao makuu, alikuja kwa ziara nzuri, kuja kuangalia tathmini ya hauli ya uwanja ambao tutafanyia mambo yetu siku ya tarehe 21. Mimi kuwakaribisha tu wageni, yeye tayari kashaandika huyu ndiyo shehe aliyekataa kumzika Muislamu. Kwa hiyo vitu kama hivi mimi naombe isiwe ndiyo tangazo wala isiwe ndiyo sehemu ya kusakamana. Hii dini imekamilika. Dini hii Saidina Ali anatuambia inna hadha din matinu, hii dini imekamilika, imekamilika kabisa. Fa awghiluhu birifuqi, ingieni kwa upole, sio kwa mtindo huu. Na wala mimi simaanishi kwamba nina elimu kuliko mtu mwingine, hapana. Wama utitu minal ilm illa qalila, sisi tumepewa elimu yetu kutoka huko Masange, hatujaambiwa tuwe ni wazushi wala tuwe ni wenye kuzua jambo ambalo halipo. Kwa hiyo hakika ni kwamba nilichokifanya mimi ni kukataa kumswalia, yani Mkristo, yani kumfanyia mazishi ya Kiislamu. Kwa hiyo haya ndiyo kwa ufupi ndugu yangu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ndio maneno ambayo yanayotoka katika kinywa cha shekhe wetu wa kata, akanusha na anaendelea kusema kwamba akanusha shutuma ambazo zinazoendelea katika mtandao kwamba yeye amekataa kumzika Muislamu. La, hapana. Kama tulivyomsikia Sheikh wangu, nimalizie kwa maneno machache kwamba tuliona kwamba Sheikh wa wilaya alikuja hapa na bahati nzuri mkaitwa katika ofisi ya wilaya kupatanishwa.
Mazungumzo yale na kikao kile kilikwenda vizuri. Shekhe alifanya mambo mazuri kuwapatanisha wewe pamoja na familia. Lipi la kuambia? Kuna tunaona kwamba baadhi ya sentensi baada ya kikao kumalizika tukaona kwamba maneno mengine yameripuka tena. Lipi la kuambia ambao wanakufuatilia na pindi shekhe wa wilaya na kutazama kwa wakati huu, lipi la kusema?
Kiujumla, baada ya kadhi kuja Bolisa, sisi tulihamaki, tulishangaa. Na kuja kwake hajaonana na mtu yeyote, bali yeye alikuja kwenye msiba. Lakini sisi ndio wenyeji wake. Sisi tuliulalamikia wilaya, wilaya wakaja paka Bolisa. Wakatuambia haya maneno yakabidhini Mungu. Tukawaambia tumeridhika. Lakini sasa tunakabidhi Mungu. Sisi na familia ya mzee Hamisi Abedi tutaishije? Mashehe wale wa wilayani wakatuambia sisi tutamuita kadhi, tutamuita Hamisi Abedi na familia yake, ili tufanye kuridhia kwamba mmefanya makosa, na tutawaletea taarifa nyie kama wanabolisa kwamba mmekosewa. Tukakubali. Lakini tumekaa zaidi ya mwezi taarifa yoyote haijaja. Sisi tukafanya uamuzi wa kuandika barua kwenda kwa shehe wa mkoa aje aliangalie tatizo hili. Shehe wa mkoa kabla hajatupatia majibu wakatuita wilayani. Walipotuita wilayani, bahati nzuri kulikuwa na mjumbe mmoja wa mkoa anaitwa Shehe Moyo. Shehe Moyo akashauri kwenye kile kikao kwamba msifukue makaburi. Mimi naomba ndani ya kikao hiki wale wenye makosa wakishajijua wana makosa waombe msamaha. Na kweli hatukutaka maneno mengi, wale mabwana wakaomba msamaha tena kwa kupiga magoti haswa. Lakini tulishangaa katika kikao kile kuna baadhi ya maneno hatukuwa nayo kabisa, lakini yameingizwa kwenye yale kile kikao ambacho tulichokifanya. Tulishangaa sana, mpaka sasa hivi bado tunashangaa yale maneno yaliyoingizwa kwenye kikao na yakatumwa kwenye mtandao hayakuwepo kwenye mazungumzo, wala yale yaliyofanyika pale, kilichorekodiwa pale ni dua tu. Lakini hata ule msamaha haukurekodiwa wala haukutumwa. Lakini walikuja wakarekodi dua wakaambatanisha na mazungumzo ambayo yamezungumzwa, hatujui yamezungumziwa wapi, lakini ndio yakaambatanishwa na hayafanani wala hatukuzungumza yale maneno.
Kwa hiyo nataka kuniambia shekhe kwamba msamaha mlimalizana, manake mkaombana radhi, mambo yakaisha. Lakini cha ajabu baada ya kikao maneno mengine yakaibuka kwenye mtandao.
Naam, na kitu ambacho nataka nirekebishe, hatukuombana radhi, tuliombwa radhi baada ya mjumbe wa mkoa kusema anayefahamu amekosea aombe msamaha.
Tuliombwa radhi
Wakaomba msamaha familia pamoja na wale wahusika wengine, wakatuomba msamaha, tukawasamehe, mambo yakaisha.
familia manake.
Lakini cha ajabu matokeo ya mwisho yalikuja kwamba tumeombana msamaha. Na kule kuombana kwetu msamaha hatukumaanisha ndo tumeripoti kwamba yule alikuwa Muislamu. Wale ambao waliokuwa na makosa ndio waliomba msamaha. Sasa kilichofanya waombe msamaha wanakijua wao. Sisi yale maneno yaliyotoka mwishoni sasa, pamoja na rekodi zote za mazungumzo ya shekhe wa wilaya na wengine, hayakuwepo kwenye mazungumzo kabisa. Hilo nimelishangaa, na si mimi tu, wote wale tuliohusika tumelishangaa hilo.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ndio maneno haya ambayo yanaendelea hapa Bolisa, na huyu ndio shekhe wa kata ambaye ametoa ufafanuzi mkubwa, ufafanuzi ambao kwa kweli kwa kila mmoja mwenye kusikiliza chaneli yetu hii ya Babu Salaam na hasa tukiwa Bolisa hapa, naamini utakuwa umepata jawabu ambalo lenye kukamilika. Shekhe wa kata hakukataa kuzika Muislamu kwa namna ambavyo amezungumza, lakini kesi hii ama gurudumu hili ambalo la utata linaendelea lilifika tamati baada ya kuwa shekhe wa wilaya ya Kondoa kuwaita familia ya marehemu pamoja na shekhe wa kata, familia ikaomba radhi kutokana na kadhia ya kumzushia shekhe wa kata na wao wakamalizana hapo. Lakini cha ajabu ikatengenezwa sauti nyingine tofauti na vile vilivyozungumzwa kwenye kikao. Hiyo ndio taharuki ambayo iko hapa, lakini naamini ndugu yangu Muislamu popote ulipo, mpenzi mtazamaji, umeelewa nini kinachoendelea, na kinywa cha shekhe wa kata ndicho majibu ya akili yako katika mtanange huu. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhani bin Juma bin Hussein, na hapa tunasema Bolisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.